Baba lao. Hiyo ni fursa na ni kitu kizuri. Nimeungana hapa na mwenzangu Geoffrey Moses Kilunduka, rais wa Wanyakyusa. Good morning.
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu sana. Niko vizuri sana sana sana. Pamoja kuna sasa hivi unajua mabadiliko ya hali ya hewa
Ya, kuna kaupepo fulani hivi.
Issue ya flu ni kawaida. Kwa hiyo na mimi kidogo nimepitiwa na hicho kinani kiupepo, lakini namshukuru Mungu anaendelea kunipigania. Niko vizuri kabisa na ndio maana unaona sasa tuko pamoja hapa.
Basi vizuri.
Kwa hiyo kubwa zaidi ni tuendelee kujiandaa kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho.
Ya, ni kujiandaa kwa ajili ya ibada siku ya kesho, lakini pia kubwa kuliko yote, chuma hunoa chuma ni chuma kimenolewa. Tunazungumzia tarehe 27 mwezi wa 6.
Yeah, tarehe 27 unaweza ukaona mbali sana, lakini si mbali kwa sababu leo tunazungumzia tarehe 26. Sawa sawa. Bado siku 4 mwezi huu kuisha na kumaliza na kuanza mwezi mwingine na kuanza vitu vipya kuelekea katika chuma unoa chuma, kwa sababu chuma tayari kimeshanolewa.
Kuisha. Kuyeya.
Kuna yule mtu ambaye tunaposema chuma unoa chuma na chuma kimenolewa anaweza asielewe. Unaweza ukawa na shughuli zako nyingi sana haziendi. Basi zinatakiwa zije kupigwa msasa, zije kunolewa.
Yeah, ndio.
Umeona? Zikishanolewa unaona vitu vyako vinavyokuwa vinakwenda tu vyenyewe, kwa sababu unakuwa tayari umeshakabidhi mbele za Mungu.
Na mfano hai Geoffrey, tutolee mfano kwenye mabucha ya nyama haya wanapouza nyama. Mara nyingi wale wanoaji wanahakikisha kila siku wanapita, yani wakipita labda ni wakiacha ni leo, kesho yake lazima wapite. Kwa sababu gani? Visu vinakuwa viko butu, vikiwa viko butu havikati nyama.
Na kabisa sasa wewe jiulize, kama forward yako butu utafunga magoli?
Ah, we. Sasa mambo ya magoli ngoja usiniambie.
Ndio maana nakwambia ni mfano ambao unaenda hivyo.
Mifano ya kutoleana mambo ya mpira mimi sipendi.
Yaani forward yako ikiwa kali, forward yako ikiwa kali lazima upate mabao.
Sababu mpira mimi siuelewi.
Na ndio maana chuma unoa chuma na chuma kimenolewa, unanoa chuma, ukishanoa utaona mambo yako yanakuwa na makali. Yaani ukimfuata Salma, bwana tukae chini tuzungumze budget hii hapa, ushangaa mambo yanaenda.
Basi sawa, usiache kuhudhuria katika mkesha mkubwa, lakini kwa wale ndugu zetu mnaotoka mikoani, kuna sehemu maalum ambayo tumetenga kwa ajili yenu, lakini pia kuna kitu maalum kipo kwa ajili yenu cha msingi. Ukija hifadhi ile tiketi yako, kama umetumia SGR, kama umetumia hivi hata tiketi ya ndege, hata kama umetumia tiketi ya ndege, umekuja na mabasi nini, hifadhi sababu tunataka mkae sehemu special.
Hifadhi tiketi yako.
Lakini kwa wale sisi wa Dar es Salaam, mwenye Dar es Salaam yetu, kuanzia kesho mpaka kesho kutwa utatuona. Usishangae Morning Dew ikafanyikia Buza,
Na usishangae ukaona ipo Goba mpakani.
iko Goba mpakani.
Nyumbani.
Habari ndio yani, tunataka tuende nyumba hadi nyumba ili tarehe 27 wote tuhakikishe tunafika, tunakesha ngomeni.
Na hii yote ni kueneza habari njema za Kristo, kwa sababu unapoiona Morning Dew ipo Manzese katikati pale. Tunazungumza, lakini pia tunazungumza habari njema za Kristo na kuelekea katika mkesha mkubwa kabisa wa chuma unoa chuma.
Ndio
Na huu mkesha unakwenda kutengeneza historia mpya kwa watu wengi sana, kwa sababu nawaona watu ambao kuna wengine unajua hawajui kuingia kwenye mlango wa kanisa, Hawajui kuingia kwenye mlango wa msikiti wala sabato wala sehemu yoyote.
sana. Ndio.
Kuna mwingine anasema kwamba Mungu hayupo. Kuna mwingine anaamini miungu yao.
Ndio.
Lakini siku hiyo baada ya kufika katika mkesha wa chuma unoa chuma na chuma kimenolewa, wataona na wenyewe watajidhihirisha kwamba kweli Mungu yupo na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kweli ni baba lao.
Unajua kuna watu wanaabudu tembo na mimi ndo Mungu wao.
Wapo kuna wengine wanaabudu vichuguu.
Tembo kabisa. Kaika mapambo kibao shingoni, wanachora sanamu lenye mfanano wa tembo.
Na anaenda pale kwenye miungu yao na mambo yake yanaenda vizuri.
Aise, tuje tunulewe tarehe 27 Geoffrey.
Tarehe 27 ni kitu cha kipekee sana, mwezi wa 6. Na tumeona sasa hivi wiki hii baadhi ya wanafunzi wanaanza mitihani kwa ajili ya likizo ya mwezi wa 6.
Ndio.
Kwa hiyo manake ukiona wanafunzi wanaanza mitihani, manake wa mwezi wa 6 tayari ushagawanya mwaka.
Ushagawanya mwaka huo.
Na mwaka huu tumeugawanya tayari na tunakaribia sasa kwenda ile nusu.
Siku zinaenda na umri unasogea shehe.
Kuna mtu sasa anasema bwana, mimi mwaka huu walianza Januari, wali mwezi wa 12. Mwaka huu yani lazima ninunue gari, lazima ninunue gari, nijenge, lazima nifanye kitu fulani.
Huu mwaka huu mwaka wa kufosi.
Tunaanza mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu kashatoka kwenye mchezo. Hebu tuangalie mwakani. Anasahau na miaka pale unasemaje? Inasogea. Kwa hiyo mwaka kama mwaka wa kufosi, mfosi na vitu vingi.
Yaani utake usitake, lazima Geoffrey utaniita bosi. Basi sawa, ngoja mimi sasa ngoja tazame gazeti Mwananchi katika kurasa nyeusi za magazeti bana.
Nani akuita bosi?
Hapa Mwananchi leo hawana mambo mengi sana, wana mambo machache, lakini haya mambo machache ni mambo mazito. Nikianza na hili la kwanza, Rungwe, sarafu ya G55 ilivyosukwa. Sasa asimulia hatua kwa hatua mazungumzo yalivyofanyika na wahusika wakuu na masharti walioyatoa, azungumzia mipango ya baadaye, tetesi kuhusu Mbowe. Lakini hapa nikinukuu maneno ya Hashim Rungwe ambaye ndo mwenyekiti wa chama cha Chauma, anasema hivi: sikuwa na wasiwasi kwa kuwa katiba yetu inaruhusu, lakini mapendekezo waliokuja nayo, anasema mapendekezo waliokuja nayo ni kutaka baadhi ya nafasi za juu za chama, na kama unavyojua swala la madaraka ni jambo zito, lazima uzungumze na wenzako waliridhie. Huyu ni Hashim Rungwe na mahojiano maalum ambayo amefanya na Mwananchi, yapo ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Huko paka hapo una cha kuongeza?
Asina cha kuongeza. Usinivute.
Hapa mapendekezo waliokuja nayo ni kutaka baadhi ya nafasi za juu za chama,
Kama yeye ndo mwenye chama sasa hivi.
na kama unavyojua swala la madaraka ni jambo zito, lakini walimaliza sababu tayari wameshapata nafasi za juu.
Tayari
Haya, bariki ukurasa wa 4.
alipokea wanachama wapya na baadhi ya wanachama wapya wamepata madaraka ndani ya Chauma, akiwepo Salim Mwalimu, Kigaila, Devuta Minja. Watu wametoka Chadema wamejiunga na chama kipya kwa upande wao cha Chauma, wazee wa ubwabwa, na amesema dhamira ya kupeleka ubwabwa shuleni iko pale pale.
Haya. I say, haya basi sawa. Geoffrey umeniletea balaa, mimi ni mwepesi sana kwenye mambo hayo. Haya, naendelea. Vikao CCM kuibuka na mrithi wa Dr. Nchimbi, ikiwa inatokea Dar es Salaam. Swali kuu miongoni mwa wadau wa siasa, makada na wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM ni nani atakayeteuliwa kushika nafasi ya katibu mkuu wa chama hicho inayoshikiliwa kwa sasa na Dr. Emmanuel Nchimbi. Habari hii ipo ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Lakini sasa kwa upande wa Chadema, Chadema imekufa, Chadema haipo tena, Chadema wamebaki 6. Tulipokuwa kule kwenye mkutano walisema pale wamebaki 6 tu pale, 4 walisema wamebaki. Sasa wamezungumza wenye Chadema yao.
Mbona wamezungumza na Heche alichokizungumza kwamba wao bado walioondoka Chadema walikuwa nafasi zao ni zile ndogo ndogo za asilimia ndogo sana.
Ndio.
Lakini yule uongozi wa juu upo vizuri kama kawaida.
Jana nilibahatika kukutana na kijana mmoja anaishi Ilala, alijaribu kuwania nafasi ya uwenyekiti wa serikali za mtaa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini hakuweza kupata kulingana na kura zake zilikuwa chache, hazikutosha.
Hazikutosha.
Nikaa namuuliza, vipi shehe, mambo yako au na wewe umehamia Chadema? Akasema hapana. Nikamwambia bana, imekuwaje? Niibie si alichoniibia kasiri kadogo. Akasema mbona tulishawatoa kwenye vikao vyetu watu siku nyingi, tulikuwa tuwashirikishi, tuna miezi karibia 4 5 tunaitana sisi kama sisi. Hasa mbona siku nyingi sisi tulikuwa tuwashirikishi?
Kwa maana yake it means walishahisi kwamba hawa wanataka kuchomoka.
Anasema ndio maana unaona sasa siku nyingi sisi kuna baadhi ya magrupu tumewaleftisha, lakini mengine tuko nao nini, lakini tunajua sisi tushatengeneza kwetu. Mwa miezi karibia 6 wale jamaa tuko nao sisi. Nikamwambia haya basi.
Ukalizika.
Haya basi sasa kuna cha kuongeza hapo.
Unasema ulilizika.
Haya bana, Chadema yatangaza msimamo kwa msajili. Nizungumze maneno ambayo naangalia hapa katika habari picha. Huyu naona ni makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche akizungumza kwenye kongamano la wanafunzi wa vyuo vikuu mkoani Dar es Salaam siku ya jana. Habari ipo ukurasa wa 2 gazeti Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine, mbinu mpya za wizi tishio maeneo ya Kariakoo, ipo ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi. Nimalizie na hii hapa. Simba Sport Club yafa kiume shirikisho. Habari iko ukurasa 24 gazeti Mwananchi.
Hivi yafa kiume kuna kufa kikike.
Sio wame nani moja moja simekufa kiume, mjakubali nyumbani, yani papite patupu.
Yaani nini? Kondo hapo ndo wamekufa kiume.
Amepambana vijana wetu. Tuwape kongole.
Akoko kuna kufa kiume na kuna kufa kikike.
Washindi wa pili si masiara ati wewe. Washindi wa kwa mshindi wa pili si masiara, japokuwa jana hebu tu, yani kuna vitu vimefanyika hivi, nitakuuliza baadaye kwenye Sport Info tukitaka kuingia. Kuna kitu sijakielewa, utanifafanulia vizuri.
Sawa, mimi nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, mtazamaji wa Morning Dew, na ni muda mzuri kabisa wa kurasa nyeusi. Taarifa ya juu kabisa ukurasa wa 3, Msigwa ashtuka maofisa habari kubeba mikoba ya viongozi.
Maofisa habari wanabeba mikoba ya viongozi. Simba ilivyokufa nje ndani ya uwanja, ukurasa wa 24. Lakini kamati kuu Chadema, hoja ya msajili ni batili, yaazimia kutojibu barua yake, kuendelea na vuguvugu no reform no election, kuziba mapengo yaliyoachwa na waliohama. Habari hiyo naikuta ukurasa wa pili. Lakini nikinukuu maneno ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anasema msajili amejigeuza kuwa kamati ya rufani ya chama chetu. Sheria anayoitumia haimpi mamlaka hayo, katiba ya nchi haimpi mamlaka hayo. Kama kuna wanachama analalamika, vipo vyombo ndani ya chama vinavyoshughulikia hayo. Huyo ni Heche. Lakini hapa kuna makala maalum, walia kero ya uharifu walia kero ya harufu kali kutoka kiwandani, wadai kuugua maradhi ya vifua, vipele na kushindwa kula. NEMC uongozi wa wilaya waingilia kati, lakini wananchi hawaridhiki. Habari kamili ni ukurasa wa 4.
Hapo kuna mmoja ameenda kujenga karibu na viwanda au kuna kimoja kiwanda kimeamua kutengenezwa karibu na makazi ya watu. Kuna mmoja atakuwa kateleza.
Hapana, unajua penye viwanda pia kuna makazi ya watu. Sehemu watu ukiangalia Keko, pembezoni unakuwa na makazi ya watu. Sasa hivi ukiangalia huku Kibaha kule Madafu, viwanda viko vingi sana, lakini pia pembezoni kuna makazi ya watu, kwa sababu panapokuwa na viwanda manake kuna rasilimali watu. Pakiwa na rasilimali watu manake watu wanataka kutengeneza miradi yao mbalimbali, ikiwemo kama kujenga nyumba za wapangaji kwa ajili ya watu ambao kupanga.
Sawa Geoffrey, kama umeshafuatilia kwenye mipango miji distance kutoka kiwanda kilipo na makazi watu waga wanaweka hapo, yani lazima wapishane kwa nani kadhaa.
Yes.
Sasa inaonyesha kukaribu mpaka kufikia kuathirika hivyo.
Ndio maana nimekutolea mfano kama Keko. Keko simepita.
Ndio napafahamu.
Umeona viwanda vya Keko vina distance na nini na nyumba za makazi ya watu. Unakuta ukuta wa huku kiwanda, ukuta wa huku makazi ya mtu.
Hiyo sasa ni kosa. Hilo ni kosa. Hilo kosa tena kubwa sana.
Sawa. Namna uchukuzi inavyotumia PP kutekeleza miradi yenye tija. Habari hiyo ni ukurasa wa 3, Profesa Makame Mbarawa. Wananchi wengi wanatumia simu rununu. Ripoti kwa hiyo ukurasa wa 18. Hapo wananichanganya. Simu rununu.
Nini? Nini?
Simu rununu.
Ehe. Ehe.
Wananchi wengi wanatumia simu rununu.
Hapo inabidi ukauangalie kwenye lugha hapa sasa ya Kiswahili, simu nunu ni simu aina gani? Yaani hapo lazima urudi BAKITA ukaangalie kwa uzuri.
Tena kuna neno mmoja alikuwa na tafakari wiki na wakati nipo nyumbani kwangu. Bakita akasema nitapita kuuliza, nimelisahau ila nikilikumbuka nitakujuza.
Sawa.
Miongoni mwa maneno ambayo yana ukakasi,
Simu
simu rununu.
rununu.
Na nitafuta hiyo simu rununu nione mantiki yao.
Na ukifuatilia vizuri utakuta rununu ni neno fasaha kabisa la Kiswahili, lakini watu wengi hatujui, hatufahamu.
Kama tunavyosema kisimbuzi, lakini wenyewe wanasema vingamuzi.
Wenye lakini si vingamuzi, ni visimbuzi.
Haya, anasema ripoti ya mawasiliano ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaonyesha idadi ya wanaotumia simu rununu, simu za kawaida.
Simu nununu hiyo. Yaani hizi zinani viswaswadu.
Biswaswadu. Sasa wewe kama una kiswaswadu una simu rununu.
Jina gumu hilo.
Kama nakumbuka kipindi fulani ulikuwa na kiswaswadu chako Samsung kile, ulikuwa na kirununu. Umekipeleka wapi kile? Kwa ulikuwa unakipenda kile kinakwenda baraka ya koo.
Kile bana Dula alinifanyia mama vitu ya ajabu ajabu bana. Tuendelee.
Kisimlununu.
Kipo nyumbani pale, ngoja nikitafutie beti, nirudi kwenye kisimu rununu.
Ukienda kwa Wema unamkuta manunu.
Lakini ni simu rununu kwamba simu za kawaida.
Simu rununu, simu za kawaida, simu ambayo sio smartphone.
Sio nani? Sio za kufuta.
Sio hizi simu za kufuta za kiganjani.
Smartphone.
Smartphone nako kuna Kiswahili chake unajua.
Hebu inabidi tufuatilie.
Lakini sasa tunadili na simu rununu.
Eti wote aseme eti ubao.
Acha naota bwana. Wewe Shilima mwana mzima Shilima.
Haya, tuendelee.
Habari Leo, Chadema yajipanga upya baada ya G55 ndani. Mfumo wa kilijiti wa mahakama wanasa mawakili vishoka. Habari kamili ukurasa wa 19. Hapa sasa Everlasting Legal Foundation na usiku. Kumbe kuna mawakili vishoka.
Sasa hapo
Yaani TANESCO tunasikia kuna vishoka, sijui wapi kuna vishoka, mpaka mawakili vishoka. Hivi hawa mawakili vishoka wanakuwa hawajapata usajili eh?
Mimi la
Ile wanakuwa wanajua sheria.
itakuwa mtu kwa sababu mtu hawezi, sheria bado ni kitu very sensitive sana. Itakuwa mtu kasoma au hajamaliza.
Ndio maana nasema wanakuwa hawajapata nanili usajili.
Sababu unaweza kuwa umemaliza, lazima ujisajili kwenye chama cha wanasheria, lazima ujulikane.
Si lazima ujisajili kwenye chama cha wanasheria? Sasa wewe kama hujasajiliwa ndio unakuwa ujanja janja nyingi. Tali sana. Ukurasa wa 4, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Kabudi Afrika iweke nguvu katika maendeleo imara. Habari hiyo ni ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 3, katibu AMCOS afungwa miaka 20 kwa ubadhirifu. Tali sana.
Mingi hiyo akitoka.
Nategemea na miaka mingapi. Tanzania azidi kupaa uwekezaji kimataifa. Habari hiyo ni ukurasa wa 2. Lakini kwenye habari picha hapa, Majaliwa anadai vivutio vya utalii, kilimo Japan, mauzo baina ya nchi hizo ya paa yafikia dola bilioni 37.
Ndio.
Lakini hapa kwenye habari picha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitazama madini kutoka Tanzania alipotembelea mabanda kumwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika maonyesho ya kimataifa ya Osaka 2025 nchini Japan siku ya jana. Lakini ACT Wazalendo ya hapa kushiriki vyema uchaguzi 2025.
Wenyewe wanaendelea.
Yaani bega kwa bega wao wanakwenda kushiriki na kuitafuta dola.
Basi sawa, hawajagomea.
Hiyo ni ukurasa wa 23. Wao reform zao wanatafuta huko, wanapambania dola. Lakini ukurasa wa 8, maspika wa East Africa waja na mkakati wa sarafu moja 2031. Yaani sarafu moja tutumie ngawila moja.
Ndo mambo, ndo dunia inapoelekea huko.
Lakini taarifa nyingine, machinga watangaziwa neema, Mchengerwa aamuru wapewe nafasi masoko ya kimkakati. Habari hiyo ni ukurasa wa 2. Ndugu yangu machinga, maana wewe ni machinga. Hauna kataa sio machinga.
Mimi machinga, mimi ndugu mwandishi.
Wewe machinga.
Machinga na mimi wapi na wapi Geoffrey? Machinga na mimi wapi na wapi?
Mameza yako yale Kariakoo pale Msimbazi. Wewe sio machinga.
Ili sina tafuta za vocha zile.
Basi ndo machinga. Nakumbuka kipindi hicho wewe mwenyewe mwandishi kwamba anafuatilia story hii ya machinga Kariakoo, hutaki.
Na tunasubiri soko jipya lifunguliwe sasa. Soko lina kamera za kutosha lile. Tutoe sana kongole kwa serikali inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Amefanya kitu kikubwa sana. Na litakuwa ni soko la masaa 24. Siku moja inabidi tuombe ziara kwenda kulitembelea pale.
Sio ziara. Morning Dew itoke pale usiku. Pigwe jambo pale. Tuzungumze na watu wa Kariakoo. Unajua juzi hapa tuliona wakilalamikia baadhi ya wafanyabiashara wageni kuingia kwa wingi Kariakoo na wazawa kukosa nafasi. Wewe ni mmoja wapo mtu ambaye unaishi sana mazingira ya Kariakoo.
Ya Kariakoo.
Na wanakosa kwenye kwa mantiki ipi? Yani kwamba wanakosa vizimba ndani ya pale Kariakoo au wageni ni wengi zaidi kuliko wao ambao wanafanya biashara watu wa ndani wa Tanzania.
Iko hivi, changamoto Geoffrey inakuja. Kwa mfano kama wewe una duka lako unauza t-shirt au una meza yako pale nje unauza t-shirt.
Ndio.
Ile t-shirt unauza kwa gharama, hata juzi nilikuwa naongea na Hussein Gabriel. Ile t-shirt wewe kama Geoffrey unauza kwa gharama ya shilingi 20,000. Lakini t-shirt ile ile ambayo unauza 20,000, kuna raia wa kigeni wako pembeni. Ile t-shirt anauza shilingi 10,000
Kwa hiyo pale kwenye nani, kwenye bei.
kwenye bei.
Hivi unadhani hivi Kariakoo inaweza ikawa na bei moja kwa mavazi? Inaweza kuwa bei moja.
Sasa wenyewe wanashusha kabisa, sababu hiyo 20,000 unaweza kwenda sehemu nyingine ukaambiwa 15,000, lakini yeye yani anashusha na sijui anafanyaga research, yani anafanya nini, anaweka bei.
Hapo nawaona mawinga wanafaidika sana mawinga.
Sasa ndio na kinachotokea, winga anaenda pale ananunua t-shirt 10,000 10,000, ananunua, wengine wenye vimeza vyao ndo wanakuja sasa kuvipanga huku.
Maana winga anajua
Kwa hiyo wenyewe wazao walitamani, yani sisi tukiongea wakiongea fanya biashara, wale jamaa wabaki kwamba wanaleta mzigo inakaa
Yaani manake wenyewe wanaleta mzigo, shughuli yao imemaliza. Swala la kuuza tuachie sisi.
sisi tununue, sisi tuletee mzigo tununue basi, lakini sana wenyewe wanauza.
Ili na wao sisi watupige, watuwekee bei juu.
Sasa na yani wanasemaje fanya biashara wasiuze reja reja.
Wauze jumla, lakini sasa hata wewe ukija nchi moja wanakupa viatu.
Jumla.
Geoffrey, unanunua kiatu wewe pale mtu anakuuzia kiatu 70,000, ukienda kwa Mchina kiatu 30,000.
Mchina nasu ya tuaga. Hii itakuwa bidhaa yao hivi ni the same quality.
Hivyo hivyo. So vitu vyote sisi most of them si vinachukuliwa China, na uzuri au ubaya zaidi wanajua lugha ya Kiswahili.
Ila akiwakutaga hawajui Kiswahili. Akiwakuta hawajui Kiswahili.
Hawajui Kiswahili. Na mimi mfano hai nilienda kununua curtain box za kwenye madirisha. Nilienda kwa Mtanzania zile piece moja aliniuzia shilingi 40,000. Nikafika kwa Mchina piece moja akaniuzia 18,000. Nilitamani nichukue nyingi.
Kama nafura kuona ndugu yangu hapo.
Yaani kwa piece moja 40,000, lakini nimefika pale Mchina 18,000 na nikawa namwambia Mchina nipunguzie. Nilipojua anajua Kiswahili, nikawa nimemsemesha kwa lugha.